Safari yako sasa ya kutoka kwenda, nieleze kuhusiana na Mlandizi ndio ambao mlichukua ubingwa wenu wa kwanza.
Safari yangu ilianzia pale. Ndo hapo safari ya kwanza ilianzia pale kuitwa national team. Tukaja tena tukachezea Mburahati. Mburahati watu wakaanza sasa kutoka baadhi ya kwenda, wengine wameenda timu hii, wengine wameenda timu hii. Mwalala akaenda zake Uturuki. Mimi nikabaki pale Mburahati, nikawa tena ndo captain wa Mburahati. Imeenda, unajua tena maisha yanabadilika. Ndo ligi ya ligi kuu ya wanawake inakuja kuanzishwa. Ndo inaundwa timu kutoka
Mlandizi.
Mlandizi. Nikabahatika kushawishika kweli. Nikashawishika, nikaenda timu ya Mlandizi. Nikabahatika tena katika timu yangu ya Mlandizi kuwa kapteni, nilikuwa na kina Wema. Tukawa mabingwa, tukawafunga JKT. JKT lisheni ya watu yani kina Mwalala hao hao. Tukabahatika kuwa mabingwa. Yeah. Ndo safari hapo pia ilianzia.
Baada ya kutoka hapo turejea kwenye timu ya taifa.
Yeah.
Mashindano yako ya kwanza rasmi kucheza kwenye national team ilikuwa ni mashindano gani?
Ya tiketi za kufuzu AFCON labda. Mechi ya kwanza ilikuwa Ethiopia. Eritrea. Tunaenda kucheza Eritrea away kwao.
Ndio mechi yako ya kwanza.
Mechi yangu ya kwanza.
Ndio safari yako ya kwanza unafunga mkanda.
Safari yangu ya kwanza.
Kufunga mkanda.
Naambiwa kesho majina yanatajwa kwa sababu wakati huo mwalimu anakaa anataja majina kwenye vyombo vya habari.
Kipindi hiko social media hamna.
Hamna, ehe. Naambiwa jina lako na wewe lipo. Da, na unasafiri.
Ndio mnaenda Eritrea.
Mwaka 2010.
Eritrea hiyo.
2010 ya.
Eritrea hiyo.
Tunaenda Eritrea. Nenda zangu mimi kwenda Eritrea, kufika kule mechi na naanza. Sina ninachokijua.
Yaani safari yako ya kwanza ndio mechi yako ya kwanza unaanza.
Ya, sina ninachokijua. Nafanya nini? Woga. Watu wamejaa. Mwalimu katoa, mwalimu Mkwasa anataja kikosi usiku. Sikulala. Najiuliza kesho naenda kufanya nini?
Usingizi hauji.
Basi naamini hata yeye mwalimu aliona kwamba huu tension ya mechi, uoga nini ilinishinda ile mechi. Nikatolewa kipindi cha pili. Akaingia msichana mmoja aitwa Fadhila Amadi. Mechi ya huko nikaja kuanza, nikafanya vizuri sana. Ndio safari hapo ikaanza national team ya namba yangu.
Utawala ukajitengenezea hapo.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Safari yangu ya hapa ambayo marudio ya hapa na Eritrea ndo nilianza rasmi watu kunikubali, watu kunipokea, Watanzania walinipokea na kila mtu alikubali uwezo wangu na mimi nilikubali watu walikubali uwezo wangu. Ndio safari ilianzia hapo.
Ubingwa wenu wa kwanza mnachukua Mlandizi ndio inakuwa timu ya kwanza. Baada ya pale ilisambaratika. Nataka kufahamu experience yako. Kwa nini timu nyingi zinakuwa zinasambaratika na huwa hazirudi kuwa kama kitu kimoja?
Cha kwanza kumiliki timu sio kitu rahisi. Ukiachana na Simba, Yanga, Fountain kwa sasa, JKT, lakini hizi timu ambazo nyuma za watu tu binafsi sio kitu rahisi. Unanielewa, kutokana na uchumi ulivyo. Itaenda inapofikia kuna muda utashindwa kuukizi watu mahitaji, lazima watu watasambaratika. Itatokea mtu timu ana mtu anamshawishi hivi na hivi na hivi na hivi. Mchezaji anahitaji mafanikio, atasambaratika, ataondoka.
Safari yako kutokea Mlandizi kuja Simba Queen. Wakati huo Young Princess alikuwa wapo.
Yeah.
Ilikuwaje kutoka kule kwenda Simba Queen na maisha ndani ya Simba Queen?
Ilikuwa sio kitu rahisi kwa sababu bado nilikuwa na mkataba na Mlandizi. Nakumbuka Mlandizi, Simba walikuja Mlandizi, tukacheza nao tukawafunga. Nakumbuka tulivyowafunga, baada ya mechi kuisha, yule Suleiman Makanya alinipigia simu, "Mwanamisi uko wapi?" Nikamwambia mimi niko kambini. Akanambia poa, mimi niko njiani hapa Kuna pale kambini kwetu tulipokuwa tunaishi. Nina shida naye kuongea. Akanifuata tukaongea. Akaniambia mimi nakuhitaji uje Simba. Je, tunafanyaje na tunaongeaje? Nikamwambia sawa, lakini mimi nina nini? Na mkataba na Mlandizi. Akanambia sawa, kama ukikubali tuna uwezo wa kuongea na Mlandizi.
Mlandizi.
Ikawezekana. Mkataba wako miaka mingapi? Kama imebaki mwaka mmoja hivi na hivi na hivi. Kanambia sawa, haina shida, lakini mimi nakuhitaji uje Simba. Kweli tena nakumbuka Singano naye alichangia mimi kuja Simba. Mwana njoo sijui nini na nini na nini, umeona? Wakati mimi nilikuwa namshawishi Singano kuja Mlandizi, na yeye Singano ananishawishi mimi kwenda Simba.
Mlandizi. Simba.
Basi nakumbuka bado mechi hazijaisha, mimi niko Mwanza, Sele naongea naye hivi na hivi. Kweli ikabahatika mimi kwenda Simba. Ilikuwa sio kitu rahisi kuondoka Miraji kuniacha kwenda Simba mimi. Lakini nishukuru aliweza kuelewa kwamba kuna maisha na mimi natafuta. Alinielewa akaniruhusu kwenda Simba. Nikafika Simba, nikafuata ambacho wanahitaji. Tunahitaji hivi, tunahitaji hivi kufikia malengo yetu sehemu fulani. Kweli nilifuatisha, tukaisaidia Simba kupiga hatua. Mwaka wa kwanza tulikosa ubingwa, walichukua JKT. Mwaka wa pili
Tulishoda JKT.
wakachukua tena JKT. Mwaka wa tatu tukasema hapana. Tukafanya usajili mzuri, miongoni na mimi nilikuwepo kwa sababu mimi ndio nilikuwa naoza. Tukaambia viongozi wakasema tupange hivi, tufanye hivi, tufanye hivi na sisi kuja. Kweli tukachukua mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Mpaka nimeondoka watu wakaja kuchukua mwaka wa tatu. Yeah.
Hapo kwenye unahodha ambao kushirikishwa, tunatakiwa tumsajili fulani, maana kuna mtu anatakiwa akatwe. Hakujawahi kuleta siku moja kukuletea shida kwa wachezaji wenzako kuhisi kama mimi bwana Mwanahamisi ndo kanitoa Simba bwana, bila hivyo mimi nisingetoka bwana.
Yani cha kwanza sikuweza kuhusika kwenye masuala labda ya mimi, labda kiongozi atanifuata, tunamtaka kumleta mtu fulani. Mimi nitaambia sawa, sababu mimi sina mamlaka kusema hapana. Mimi ni mchezaji, lazima nimpokee mchezaji mwenzangu. Na hata sasa ninapoambiwa kuna mchezaji fulani tunamleta, naambia sawa, hata kama anacheza naye namba 1. Umeelewa? Kwa sababu ile ni timu inahitaji mafanikio. Na mafanikio hayawezi kuja kwa mimi binafsi peke yangu. Lazima kuwe na mchango wa huyu na huyu na huyu na huyu ili tuunde kitu kimoja kwenda kuletea Simba mafanikio. Nilikubali kwa kila kitu.
Na Simba ndo timu ambayo inasemekana umepata mafanikio mengi ndani ya Simba.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, timu ya ndio maana naipa nafasi kubwa sana kwa sababu ndio timu yangu ambayo ilinionyesha mwanga fulani. Japo za nyuma ilinionyesha mwanga, lakini Simba ndio ilinitengenezea mafanikio na ndio timu ambayo nilianza kuja kuishika pesa yangu ya mpira nikiwa Simba.
Shilingi ngapi?
Kwa hapo
Pesa yako nyingi, yani nyingi kulipa kwenye football. Kwenye boli ile pesa nyingi uliochukua kwenye boli.
tunatakiwa kutambua wakati huo, yani wakati huo tunacheza mpira, hakuna timu ambayo ilikuwa inamlipa mchezaji mshahara. Unanielewa? Na wakati huo kulikuwa hakuna timu ambayo inaweza kumlipa mtu sign fee. Labda wewe uwe star, tena zaidi ya star, kina Mwalala huko, walikuwa kidogo wanalipa sign fee. Lakini wewe hapana. Lakini hela yangu ya mpira mimi nimekuja kuitengeneza mshahara wangu Simba, sign fee yangu Simba. Nisiwe muongo.
Ndio bei gani sasa hiyo? Umechukua pale Msimbazi.
Kwa hilo kusema kweli hiyo tabaki kwa siri yangu, lakini ilikuwa hela ambayo ilikizi, ambapo naona hii kweli nifaa mimi mwenyewe kuchukua na ilinisaidia na kutengeneza maisha yangu na familia yangu.
Ulinunua nini kitu baada ya kupokea lako ya kwanza ya sign fee?
Ilikuwa sio kubwa na sio ndogo, lakini niliweza kukizi kwa sababu nilikuwa napanga nyumba kwa muda wote huo ambao nakuelezea, napanga nyumba, nilipe kodi ya nyumba, nifanye nisaidie familia yangu nyumbani, kwa sababu wakati huo mzazi tena anakusikia unachezea national team, unacheza mpira, kweli kuna kiasi ambacho nakipata ili uisaidie familia.
Unapanda ndege.
Na kweli mimi ndio nilikuwa naisaidia familia yangu. Ya, namsomesha mdogo wangu, kufanya hivi na hivi na hivi. Ya.
Njia zako zote ambazo umezipita, nini kimekufundisha?
Kwenye mpira wa miguu umenifundisha vitu vingi sana. Cha kwanza, Namshukuru Mungu, mpira umenifanya kujuana na watu wa tofauti tofauti, wengine ni wakubwa zaidi ya, yani wakubwa, hata babangu mzazi amefariki hakuweza kukutana nao. Mpira umeweza kutengeneza jina langu, mpira umeweza kujifanya Mwanahamisi nijulikane zaidi ya kujulikana. Mpira umeweza kutengeneza maisha yangu, mpira ambao mengine siwezi kusema. Kwa hiyo kwangu ni kitu ambacho kimetengeneza au kimeenda kutengeneza ndoto ya maisha yangu, au imeenda kutengeneza, kwa sababu mimi sina kitu chengine ambacho kusema nafanya kazi ofisi au nini. Ofisi yangu ni mpira. Kwa ndio maana natoa macho sana.
Sawa. Tuzungumzie kuhusiana na safari yako ya Morocco. Baada ya kupata dila kwenda Morocco, Simba kupitia peji zao za Instagram na sehemu nyingine mbalimbali waliposti kwamba ndio timu ya kwanza kumuuza mchezaji kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya kucheza, kukubahatika kwenda trial kwa maelezo yao, na ilikuwa ni faraja kwa taifa zima kuona soka letu sasa lishaanza kufunguka. Ilikuwaje safari ya Morocco na imekufundisha namna gani Morocco?
Safari ilikuwa kwanza, pia nasema tena nawashukuru Simba kwa sababu ilikuwa sio kitu rahisi. Mimi Simba nilikuwa na mkataba, tena mkataba wa miaka 2. Alafu naondoka Simba katikati ya ligi inaenda kuisha. Nakumbuka nimecheza mechi ya mwisho na Yanga, zimebaki mechi 3 au 4. Lakini Simba waliweza kuniruhusu. Angalia ubinadamu ambao walikuwa wameufanya huo.
Na ulifunga ile mechi.
Ya. Unanielewa? Lakini waliangalia maisha ya huyu mtu kwanza, anahitaji kwenda kutengeneza maisha yake baadaye. Lakini wangeweza kufanya kwamba waseme ana mkataba na Simba, wasingeweza kuniruhusu kwa sababu ni kweli ni mali yao na mkataba nao na ni mchezaji wao, lakini walitumia ubinadamu wa kusema kwamba yupo Simba lakini kuna maisha yake nayo pia kutengeneza. Kwa hiyo waliweza kuniruhusu nikaanza safari kwenda Morocco. Morocco nilienda katika timu yangu ya kwanza, nilikuwa na mkataba zaidi ya miaka 2. Nikatumikia mkataba. Hata ukizungumzia sidhani kama kuna mtu anamjua.
Unajitafuta.
Ya, lazima wakati huo watu wanazungumzia majina kina Mwalala, kina Esther Chabruma, kina Fatuma golikipa yule ambaye sasa hivi kocha magolikipa, ya ndio anazungumzia.
Kina Mwalala, Foe, Datu,
Yaani sidhani kama mtu atakuelewa kina Mwapewa Mtumwa, umeona, ya kina Sinsia wale, kina Singo, umeona, kina Ito Mlezi, umeona, ndo watu wanazungumzia majina yale.
Mwapi, Shishimbi.
Yaani wewe Mwanahamisi ukiingiza jina lako sijui nani anakuelewa. Zikachaguliwa timu mbili za kuwakilisha Dar es Salaam ambao zote zilitokea mkoa huu mmoja ambao ni Kinondoni. Ilikuwa Kinondoni A na Kinondoni B. Yaani wewe jumlisha katika mkoa huo umetoa timu mbili na ndio wametoka mastaa watupu katika timu hizo zote, wewe bado hujaingiza mguu wako katika hiyo. Basi sisi wengine tuliachwa. Hatukujulikana kwamba tutaelekea sehemu gani, tu wote tuliachwa. Lakini tena pia tunamshukuru tena huyo huyo marehemu Dr. Tamba aliweza kumshawishi Idi Zungu ambaye ni mbunge Idi Zungu ambaye sasa hivi spika wa bunge huyo
Alikuwa mbunge wa Kinondoni. Musa Hassan Zungu.
Musa Zungu, ya yule yule alimshawishi akamwambia, ndani ya mkoa wako wa Ilala hakujatoka timu, kule mkoa wa Kinondoni umetoka timu mbili, kwa nini na wewe usitoe? Sasa mimi akamwambia kwamba yeye ajua timu ya wanawake, ila kama yeye anaweza akaorganize ikapatikana timu ya Ilala basi afanye. Kweli yule baba wa watu tena marehemu Dr. Tamba hakulala, alitafuta watu wakaunda timu ya mkoa wa Ilala.
Ndio nyinyi
Ndo sisi tukatoka, mimi mabaki baki ambayo yalobakia yale hayajulikani na watu, alikuwepo kitu yani watu, yani wao watu usiwajua jua wewe, wale kocha wetu ndo alikuwa Noah, ndo tunatoka sehemu moja, mimi kitu, si watu wengine wachezaji wengine nimeshasahau sasa hivi.
mabaki baki aliyobaki
Tunaenda kuunda mkoa, timu yetu ya mkoa wa Ilala. Mashindano yanafanyika pale Mbosteri. Huwezi ukaamini timu ile kila mtu aliidharau
na hawa
hawa, lakini iliwekwa fainali kuja kuingia Ilala, ilikuwa Ilala na Ilala.
Ilikuwa finali icheze Kinondoni na Kinondoni, kwa sababu ndio timu ambayo imesheheni watu. Lakini huwezi kuamini katika mashindano yale finali kuja kucheza Kinondoni A na Ilala finali.
Timu ambayo haijapewa nafasi.
Haijapewa nafasi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulikuwa tunajua. Tena mwalimu wetu alikuwa anatuambia wakati huo. Alikuwa mwalimu mmoja anaitwa Mbweze na mwalimu mmoja anaitwa Isaac. Akatuambia, mnaona wale? Wale nyinyi hamwawezi. Wale ni wanajua zaidi ya kwenu nyinyi. Kitachowasaidia nyinyi kujituma. Na kweli mechi ya kwanza tukacheza nao Kinondoni B A, tukacheza kulikuwa Kinondoni A na B, tukacheza na Kinondoni B, tukawafunga Kinondoni B. Kulikuja teams kutoka Bukoba, sijui kila mkoa ulikuja. Finali tukacheza Kinondoni A, ikacheza Kinondoni A na Ilala, ambao Ilala ni sisi. Tukafungwa na kina Mwalala. Wao wakaenda wakawa mabingwa. Lakini katika miongoni wa wale wale wachezaji tukabahatika sisi kuchaguliwa na kwenda kwenye timu ya taifa. Lakini katika timu ya taifa tulitoka watu kama katika timu yetu ya Ilala watu 6, lakini watu wote walikuwa Kinondoni. Lakini katika hiyo timu ya Kinondoni nikikwambia huwezi kutia mguu. Yaani inapotajwa kuanzia kikosi namba 1 mpaka namba 2 cha timu ya taifa, wote wanatoka Kinondoni. Lakini yule mwalimu aliona hawa watu, lakini katika wale watu wenzetu wote ambao tulitoka nao Ilala, wao walibahatika kuchujwa. Tukabakia watu hawa wawili tu, ambao tulibaki mimi na Kitu Fatuma Mustafa. Yeye mwalimu mwenyewe sijui aliona nini kati ya watu sisi wawili, aliondoka na sisi. Tulikuwa wachezaji tumeitwa wachezaji 50. Lakini tulimshukuru Mwenyezi Mungu, kila mchujo sisi tupo wawili. Kila mchujo sisi tupo.
Mnajitizama wenyewe kutoka Ilala.
Sisi kila mpaka tulikuwa tunajiuliza mimi na yule Kitu, ndugu yangu tuna nini? Yaani sisi kila mchujo tupo. Hatuna uwezo, lakini yeye mwalimu sijui mwenyewe aliona kwamba kuna kitu hawa wanacho, labda watakuja kusaidia mbele. Lakini kweli na mimi namshukuru, aliona labda kuna kitu watakuja kunisaidia. Ndio Mwanahamisi.